Dr. Emmanuel Nchimbi alizaliwa Disemba 24 mwaka 1971 mkoani Mbeya. Elimu yake ya msingi alianzia jijini Dar es Salaam katika shule ya msingi Oyster Bay kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1986. Baba yake mzazi Mzee John Nchimbi kutoka wilaya Songea ni askari mstaafu wa jeshi la polisi, na wakati anastaafu alikuwa kamishna msaidizi wa polisi na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Mzee Nchimbi pia amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kwa vipindi viwili tofauti kupitia kundi la majeshi na baadaye katibu wa CCM mkoa na kuachana na siasa mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Dkt. Nchimbi alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Uru kati ya mwaka 1987 hadi 1989 kidato cha kwanza hadi cha tatu, kisha kuhamia shule ya sekondari ya Sangu na kukamilisha kidato chake cha nne mwaka 1989 hadi 1990. Nchimbi alisoma shule ya sekondari ya Forest Hill Mbeya masomo ya kidato cha tano na sita mwaka 1991 na 1993 na kujiunga katika chuo cha IDM Mzumbe Morogoro na kuhitimu stashahada ya elimu ya juu ya utawala mwaka 1994 hadi 1997. Wakati anahitimu IDM pia alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC, na mwaka uliofuata 1998 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Dkt. Nchimbi amewahi kuajiriwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi 2003. Alisoma shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2001 hadi 2003 akibobea kwenye maeneo ya benki na fedha. Dkt. Nchimbi aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mwaka 2003 hadi 2005 na mwaka 2008 hadi 2011 alisoma na kufanikiwa kuhitimu shahada ya uzamivu PhD katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Mbio za ubunge, Dkt. Nchimbi alirudi nyumbani kwao Songea mjini kuanza harakati za ubunge tangu alipokuwa anaongoza UVCCM. Ilipohitimu mwaka 2005 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi akakutana na Edson Mbogolo wa Chadema aliyekuwa mpinzani wake mkuu. Dkt. Nchimbi alisaidiwa na mtandao mkubwa wa CCM na kupata ushindi wa asilimia 67.6 dhidi ya asilimia 30.5 za Mbogolo. Mara tu baada ya kuwa mbunge, Rais Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Januari 2006 alidumu kwenye wizara hiyo hadi Oktoba 2006 alipohamishiwa kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana. Hapa pia alikuwa naibu waziri tangu Oktoba 2006 hadi Februari 2008. Kisha Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa ambako pia alikuwa naibu waziri hadi Novemba 2010. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Dkt. Nchimbi alijitosa tena jimbo la Songea mjini. Kampeni za 2010 zilimnyima usingizi pamoja na kuwa chama chake kilikuwa kimechukua asilimia zaidi ya 90 ya vijiji, vitongoji na mitaa mwaka 2009. Kama kawaida alipambana tena na Mbogolo wa Chadema na kumshinda kwa mara ya pili, japo safari hii Dkt. Nchimbi akipoteza takriban ushindi wa asilimia 10 kulinganisha na mwaka 2005. Katika uchaguzi huo alipata asilimia 59.9 dhidi ya 37.48 za Mbogolo. Upandaji vyeo vya Nchimbi uliendelea. Rais Kikwete alimpa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo akiwa waziri kamili. Alidumu hapo hadi Mei 2012 alipohamishwa Wizara ya Mambo ya Ndani kabla kujiuzuru Desemba 2013. Mwaka 2016 Rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli alimteua Dkt. Nchimbi kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazili kabla ya kuhamishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri na Rais Samia Suluhu Hassan mwaka 2022 na kisha kurejeshwa nyumbani Agasti 2023. Huyu ni Dkt. Emmanuel Nchimbi ambaye leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amemchagua kuwa katibu mkuu mpya wa CCM.